Hapo Moshi kuongea venye unataka.
Asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa. Oh, one hour. Mimi Mada yangu itakuwa tofauti na member mwenye amekuwa kwa floor.
Usiku wa manane.
As in, ukisikia bado mtu anaongea mambo watu wa Mount Kenya, inafaa peleke madhara pimwa akili yake. Kwa nini nasema kitu kama hiyo? Sisi haja yetu kubwa tuchukue kura, Ruto aende nyumbani. Na ni kitu aibu kuja mbele ya media unasema ati watu wa Kikuyu hawakufanya nini? Oh, wafai wakiwa kwa serikali. Ningependa kuuliza tu Wakenya swali simple. Oh, Kenyatta amekuwa kuongozi, tuliona venye Kenya ilikuwa. Kibaki akakuwa, tuliona venye Kenya ilikuwa. Uhuru amekuwa, tukaona. Aya, Ruto akaingia, watu wanaumia zaidi.
Ati anaita
So mimi maoni yangu kama Mos, heri basi Wakikuyu wakuwe kwa serikali.
Tunasema hiyo.
Kwa nini mimi nasema kitu kama hii? Wakati Uhuru amekuwa kwa serikali, mumeona tu venye serikali ilikuwa. Haya, Ruto akaingia, shida tupu. Sasa Ruto ameingia kwa serikali, aenda nyanyase Wakikuyu na ni mjanja, anagonga huyu, anagonga huyu, ndio wasielewane. So William Samoei, watu wa Mount Kenya, William Samoei ni mtu smart kwa akili, lakini mambo ya ukabila tuachane nayo. Ukabila tupeleki mahali. Hata ukishika microphone Kikuyu, Jaluo, Kikuyu, Jaluo, hiyo ni sasa ya Jacaranda. Hiyo ni sasa ya Jacaranda. Tuongee tu ukweli. Hiyo ni sasa hapa ya Jacaranda. Amuka asubuhi, enda utafute kazi. So tuwache kuangalia watu wengine. So nitapiga huyu jamaa. Sasa ongeni.
Weri kode Omondi. Ah ah, bwana jogi pok omina
Omosh siku hizi anaongea kidogo ana.
Bwana dong na kuongo nu.
Bwana tafadhali, ukiongea usiongee dakika mingi. Watu wengi wanataka.
Sawa.
Na sijui mlikuwa mnafanya nini mwanzo.
Mwalimu, in gi ja kaunti na ni akuongo nu kako.
Sawa.
Haya, ongea bwana. Dakika mbili tatu tatu.
Asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Alwar kutoka Mombasa. MCA Tononoka Bondeni Ward.